Ndio alikuwa nshika nafasi ya cargo handling. This time they have decided kufanya kazi, mambo ya michezo hakuna.
Yaani mfanye kazi. Mm.
Ushaelewa bwana?
Ah.
Watu wakarudi kazini, tukarudi kazini.
Aha. Mm.
Baada ya wiki tulikuwako tuna fainali twateza na Ramogi,
Mhm. Mm.
ushaelewa?
Naam.
Basi yule bwana sasa utaka kujua hizi teams Liverpool, Faisal nini,
Mm. Mm. Mm.
ilikuja watu wabadilishe majina ya kigeni,
Mm.
mambo ya Liverpool, Leeds United, Dundee, Uingereza hayo ndio sisi tukaitwa Mwenge,
Eh, mambo ya Uingereza hayo. Mm. Mm. Mwenge badili ya Liverpool.
ndio Liverpool,
Mm. Na hiyo basi nisaidia, lakini fanya kitu localize. Maanake pia nilikuwa nashangaa timu za huku, mbona Tottenham, West Ham.
West Ham.
Nakumbuka mimi kwa nini Liverpool ndio hiyo derby yenu pia alikuwako Derby County,
Derby ilikuwa Uingereza. Sasa kuna Santos, Brazil, Botafogo,
Santos Brazil, Botafogo. Botafogo ilikuwa ya wa?
Brazil hiyo
Yani hapa Mombasa.
ni hiyo majengo. Barak Saidi huyo alikuwa na Brazil, timu ya Brazil hiyo ni ya national.
Mm. Mhm.
Brazil national team.
Ah, yeah. National team, yeah.
Sasa Santos ndio ilikuwa timu ya Pele,
Aha. Mm.
huyo Pele Santos.
Nakumbuka Pele akicheza Santos. Mm.
Sasa Santos, kisha kuna Botafogo, hizi zateza ligi moja kule, akazifanya pale majengo timu tatu zote from Brazil.
Mm. Mhm. Botafogo, Brazil, Santos.
Santos Brazil ni ile kubwa hiyo national, hiyo national.
Mm. Overall. Mm. Mm.
Sasa hizi klabu hizi ni clubs, Santos na Botafogo.
Mhm. Mhm. Na zilichukua vikombe hizo kweli?
Wallahi zilikuwa na wachezaji wazuri. Brazil iliwahi kufika katika National League,
Mhm.
National League timu 20 zilizo za Kenya,
Mm.
all over the country, safiri Mombasa, Kisumu, Eldoret, wapi, tutategemea kule.
Mm. Kama vile provincial, si ndio?
Si provincial, hizi national Premier
Ni yaitwa nini? National teams. Premier.
kama vile mwateza ligi ambayo ili include club from Kisumu, club from Nakuru.
Mhm. Mhm.
Sasa fixture mkipanga, you have to travel.
Mm. Yeah, it's true. Kama hii ya sasa hii vile unavyofanya, sio? Ya bandari wa travel uende kwa Western au huko hivyo.
Basi ndio hivyo sasa, ndio hivyo bwana.
Mm.
Sasa bwana yule bwana alipoturudisha kazini, sasa klabu zetu zatutaka
Mm. Za Kimombasa sasa hizi.
zile Liverpool zatutaka.
Mm, za nyumbani hizi.
Saadi na Bwana Rashid wakaenda zao champion, mimi nikarudi zangu Liverpool.
Nalikuwa mm. Mhm. Liverpool. Alafu hizi Liverpool ilikuwa kwa mapata tuseme yani pesa za kuishi ama tu ndio hivyo hivyo.
Pale wakati wetu nakumbuka tuki allowance ya game,
Mm. Mm.
allowance ya game sasa tupata shilingi 10,
Oh, wakati huo shilingi 10 ilikuwa kwa kitu yani pesa.
pesa nyingi, 20, umeshafahamu.
Mm. Mm. Oh, mashallah. Mm.
Tununuliwa viatu hizi La Plata 80 shillings, 80 shillings La Plata, 80 shillings La Plata au zile real.
Mm. 80 shilling that time ilikuwa pesa nyingi hizo. Mm.
Ukienda Karim Sports House, Wembley Sports House.
Ligi mlocheza hapa, kikombe gani kikubwa yani mweza kujivunia nyinyi watu wa Floringi mulikibeba wakati huo?
Sisi Floringi
Mm.
hawa Hungary ilikuwa ni generation ya let's say ya pili.
Mm. Mm-hmm.
Timu yetu sisi ni generation ya pili. Kulikuwa ya kwanza ilikuwa Arsenal, ikiitwa Arsenal, wakubwa zetu hawa.
Arsenal. Arsenal ama Arsenal?
Arsenal hivi jina la Kiswahili, umeshasikia bwana, hawa wakubwa zetu.
Oh, lakini nyinyi mwaita Kiswahili vile. Ah, okay, shaelewa. Sadakta. Naam.
Kisha generation yetu sasa,
Mhm.
ushafahamu, tukaja Kilifi Swedish team, tukatoka tukafomu hiyo Hungary sasa.
Sadaka.
Shaona bwana, tukawa registered kwa MDFA. Basi alhasil, yani mpira hapa una historia kubwa. Sasa tukatoka tukaenda tukateza vilabu vyetu, tukaja tukapambana nao hawa Kago, washatufukuza katika timu, kampiga bao 5.
Ukiwa katika Liverpool.
Mimi niko sasa, niko Liverpool, niko Mwenge.
Mwenge tena. Hapo sasa majina yashabadilika hapo. Majina yashabadilika kutoka mambo ya Kiingereza sasa kuja na nani ndo alichangia majina yabadilike, coach?
Kiingereza. Ali Shikuku walileta siasa hiyo kwamba haya majina ya Kijaluo pia isiwe ni majina ya kisiasa, wataka epuka na siasa tu wao.
Oh, Martin Shikuku.
Ushaona bwana, usijite jina la ndio hawa FC Leopard wakaja, lakini hii FC Leopard ni lile lile Abaluya Football Club
Ndieka tu ile jina AFC kuichuja chuja ile Abaluya isiwekwe.
AFC. Sasa kuna ile Reunion, hii klabu Wajaluo, lakini wale Wajaluo wa mjini kina Chege, kina Charles Ochieng, unafahamu.
Sasa nikuulizeje coach, waweza kuuringa na kikombe gani yani nilokibeba sasa katika ile accomplishment yako, yani ile umeshinda kikombe ukasema kweli hichi kikombe ninakibeba ndo kikubwa, the biggest achievement yani utasema kizungu.
Achievement nachukua Kenyatta Cup ambayo yatezwa na provinces.
Kenyatta Cup.
Kwanza mapambanishwa district to province, kisha ndio moja provinces. Sisi twateza na hawa timu za Lamu, timu za Kwale, tukiqualify tunapambana sasa kwenye
Hizi.
za province. Province zilikuwa 8 Kenya.
Nakumbuka vizuri.
Sasa hizo 8 hizo nilikuwa katika hiyo timu 1969 nacheza sasa, nilitaguliwa lakini nikawa nacheza, nikacheza zile eliminations za district, lakini ilipofika sasa semi final tukatolewa, kina Kajo wako hapo, kina Nasir Omari, kina Sungura, tukatolewa sisi. Naikumbuka mara ya 5 ndio mimi ninafika final, mara ya 5 tukitukua mara 5 manake.
Mashallah.
Na Mama Kheri ndio alikuwa kocha. Kheri alikuwa akisoma vitabu na kisha akapata nafasi akaenda Ujerumani. Mshafahamu eh? Mimi coaching yangu ni practical, naonyesha.
How to do it.
Oh yes, hii tutapiga hivi, how to stop this ball, how to head this ball.
Namna kuifanya. Yeah.
Na urushe ni kuonyeshe. Mmoja yule akiitwa Mbaraka akimtukua jagla mmoja akaenda naye mazoezi, ambia fanyeni kama afanyavyo huyu jagla, mtu wa kupepeta, wajua ile inaleta skill ile kupepeta. Sasa mimi I was not like them, safahamu. Na pia Kheri akimuuliza Mzalendo, mjua Mzalendo pale Spaki alikuwa na cherehani, alikuwa akicheza mpira. Aliwahi kumuuliza akamwambia, vipi Fateh? Akamwambia yule akipata nafasi ni kocha mzuri sana. Since then aka he fears me.
Ikawa kuna competition.
Mshanielewa? Sasa pia mimi nilikuja na Majengo Heroes. Kija na Majengo Heroes tuteza na timu yake sasa youth. Shalielewa?
Timu ya Mawadhere
Timu ya Madheri youth.
Youth.
And pick the best players.
Lakini wasomi na Mr. Ukwia wa Alidina ndiye alikuwa chairman wa youth. Mshafahamu?
Sadaka.
Basi tuliteza na hawa youth. Walitarajia, manake wale youth waliteza na Burnley, timu ya Majengo pale,
Naam.
wakapigwa sana watu wa Majengo. Walipokucheza na Majengo Heroes wakaona wendauliwa haswa.
Vita ilikuwa.
Lakini mimi ndiye nilikuwa mwalimu sasa, sio? Nikamwambia hapana, hii haina faida yoyote, onyesheni football.
Si vita.
Basi tukateza nao mpira. Mr. Ukuya hakuexpect, aliona leo watoto wangu watauliwa. Sifa ya ile timu ilivyokuwa. Ipi? Timu ya Majengo Heroes. Unafahamu bwana. Basi mwisho wa mwaka sisi tukapata best performance team, na yeye kheri yuko. Majengo Heroes was the most performance team, the best team of the year, ambayo ni timu ilikuwako ikimaliza mpira ni ngumi, vita mpaka mitaani, tukuajia wale bakendewa wale nyundo mpaka mtaani,
Mashallah. Vita.
vita pigana mpaka nyumbani. Lakini poichukua mimi ikawa hakuna ile
Onyesha mpira.
naonesha mpira. Mimi kwangu retaliation hakuna, usifanye mpira kwenye retaliation katika football, hiyo ni kitu hakitakikani, ni red card,
Yeah. It's an offense.
it's an offense. Sasa wewe walipiza nini na referee uona?
Kabisa.
Basi wakawa watu wangu wakawa discipline, badala walikuwa watu wabaya, wakaja wakawa lewa brush wakawa
Watoto wazuri.
sasa kuna kina Hababi wale watu wazima wana lugha ile ile ya Majengo ile, huwa ya ile huwa, ushafahamu. Mimi ukija namwambia Hababi hakuna lugha hiyo. Sasa niseme nini kocha? Namwambia sema piga mpira watoto,
Watoto waone mpira.
wateze mpira, ushaona bwana.
Tulikuwa tukisema nini Brazilian football, tukiweka chini ile chini, mpira chini.
Basi ushaona bwana. Basi yule bwana Hababi sasa tuliteza na nyundo. Hussein Nyang'au alikuja akatezema na huyu Lavo. Lavo asidiria hapo.
Mzee Lavo.
Lavo alimshika suruali akamtukana, kupandisha ile, akaretaliate yule bwana kumpiga na ile referee akaona, akapaa red card.
Ah.
Tukateza one man less.
Ah.
Ndio kaja kakumbusha timu sasa. Unaiona retaliation, unaiona ilituletea, tulifungwa baada ya yeye kutoka, ndio
Ah. Alafu ilikuwa ni main player wenu, sio?
mechi tena sisi na nyundo bwana, Majengo Heroes na nyundo bwana, hizo zikipambana huwa ni balaa. Ushasikia wafurika, pigeni kelele zenu huko, lakini huku ndani hakuna kupigana, hakuna nini, waonyesheni mpira hawa.
Uwanja wajaa wafurika. Na ilikuwa mkicheza wapi sana sana, stadium gani?
Stadium hii Mombasa Municipal Stadium, Mombasa Municipal Stadium.
Hii Mombasa Stadium. Ilikuwa ikijaa hapo time hiyo. Uwanja maujaza kabisa.
Watoto ile mipira ile, lakini sisi Majengo Heroes nakumbuka nafika mimi kwa stadium manager, wapawa share yao, wanapawa share yao, baada ya wadaiwa wampata 35 shilingi. Shasikia
Sadaka.
mwanzo nachukua timu, walipokuwa teza mpira mzuri, share yao ilikuwa 6000. Shanipata 6000.
6,000. Nzuri sana ilikuwa.
Baada ya mpira mimi ninunue soda kubwa, wagawanye player watatu, soda ile ya kunywa. Tuliteza mechi na Nyundo, Kunkuja 25 cases of soda na kueleza manake improvement ya mambo ili watu kufurahi, yule leta kesi, yule leta kesi, yule leta kesi, wanifurahisha watoto. Ushafahamu?
Naam.
Twatukua kesi zetu twaziweka kwa Amswala Libati pale opposite, ziweke hizi, baada ya mazoezi watakuwa wakija kinwa hawa.
Excess yani mtu.
Yes, excess 25 crates watazinwa vipi?
Kweli. Manake moja atoshea timu nzima. Sio? Moja 24.
Ziko 25, 24 na wao 11, 24 tosha kabisa
24. Enough. Tosha kabisa. Na reserve wako pia atapata.
namna hii. Lakini sasa mambo kama haya yaleta ile, shafahamu.
Sasa coach, ngoja nikuulize swali moja la mwisho ambalo ni muhimu pia kwa sababu ya wakati.
Ndio.
Wewe waona hawa watoto wa sasa hawa vile wako, tutaweza vipi wa improve wawe kama nyinyi, ile morali iliyokuwa nayo nyinyi wakati wenu?
Kwa sababu moja sasa, lazima kuwe na kitu cha kuweza kuwashawishi. Tumeelewana?
Naam.
Let's say kitu kimoja, wengine wangependa watukuli wa Ulaya wateze professional football. Shafahamu?
Naam.
Hii ndio idea waweza tena umix kutoka Somalia piga mpira hapa. Mimi nishapeleka timu kule Pambaroho, nikachukua vikombe vote hapa Floriki, hapa Floriki
Na kutoka Somali. Ana mwaka gani ilikuwa kwa coach?
ilikuwa nasahau,
Si kitambo sana lakini.
si kitambo sana, si kitambo sana.
Lakini nakumbuka mimi maneno hayo, kocha alileta watoto wa Kisomali bwana, wapiga mpira, si watu wa wapi, watu wa England ama nini, walikuwa watu wakizungumza hayo.
Kuna watoto wa Kisomali walikuwa na timu yao, lakini si tumpeleka timu yetu hapa kina Buba, lakini jamaa alipiga mpira, timu ya A tukatukua na timu B tukatukua Pambaroho. Ushafahamu bwana? Kwa hivyo bwana, mimi katika vikombe niloshinda nakwambia ni Kenyatta Cup ya Combine ya Mombasa,
Natakapo hiyo ni sadaka
Combine ya Mombasa, kochi wetu akiwa Mama Feri.
ya Mombasa.
Shafahamu bwana?
Naam. Alafu sasa ngoja nikuulize swali moja coach, kabla tujamaliza. Katika hizi timu zote na maplayer wote ambao wako Mombasa, yani la kwanza, timu gani ambayo ulikuwa ukiipenda sana?
Ndio.
Alafu la pili, maplayer gani ambao wale utawaita ndo magwiji ambao kama wako pia utupe suggestion tuzidi kwenda kuwaona na tuzidi kwenda kuwatembelea ili tupate kupata historia.
Mimi sisi tulipenda Liverpool.
Liverpool ya mtaani.
Liverpool, mimi kama wadogo sisi tu wadogo miaka 7, lakini tuweza kuipanga timu ya Mombasa Combine vile tulivyokuwa na interest. Tumeelewana bwana?
Sadaka.
Sisi tukiruka stadium 1960 nakumbuka World ilikuwa Gossage Cup, walisuggest hawa viongozi wa Mombasa kuleta lami, kuta zile zintiwa lami, ve ukishika waganda mikono miguu.
Na nitajie maplayer ambao ulikuwa kwa yani wawa, yani utasema hawa maplayer ni one of the best players yani wako.
Hapa Mombasa, Mombasa player wengi sana, very skilled players walikuwa kwa Wananyuki, walikuwa kwa Brazil, sio wote kuweza kupick yani, shafahamu eh?
Naam.
Kuja Liverpool, shafahamu bwana, wachezaji wadogo wadogo ambao walikuwa na future. Kuna watu bwana ni football players, kuna footballers na football players. Football players wale picked, let's make a team tuwe 11.
Naam.
Coach Khamis, nafikiri tu muda umeyoyoma.
Ndio.
Inshallah nitakomea hapo.
Naam,
Mashallah ilikuwa ni interview nzuri na inshallah tuta pick and point, hatutosalia hapo hapo, tutajaribu tena tuje tena kwako.
naam, ndio. Inshallah,
Ikiwa kuna kitu kintusumbua katikati katikati, tutarudi tena kwako inshallah.
inshallah, inshallah.
Inshallah, asante bwana kwa wakati wako bwana.
Asante, asante bwana, asante.
Wallahi shukran, jazakallahu khairan bwana coach.
Mwambie hii ni picha ya 9 ya 50 ama yes, 1970.
Naam. Inshallah.
Miaka mingapi sasa?
Karibu.